Mpira ambao unatumika katika fainali hizi za Euro 2024 unafahamika kama Fußballliebe, ikiwa ni lugha ya Kijerumani, ikiwa na maana ya kwamba mapenzi ya mpira. Mpira huu umetengenezwa na kampuni ya vifaa vya michezo ya Adidas. Lakini pia kama haitoshi, so kingine ambacho kinaongeza msisimko zaidi katika fainali hizi za mwaka huu hapa 2024 ni kufuzu kwa timu ya taifa ya Georgia, timu ambayo kwa mara ya kwanza inatia maguu katika fainali hizi za Euro katika nchi ya Ujerumani. Ulikuwa uvifahamu kutoka katika fainali hizi za Copa America ambazo zinapigwa kwa mwaka huu katika nchi ya Marekani. Bingwa mtetezi ni timu ya taifa ya Argentina ambao jana walikata utepe kwa kuchomoza na ushindi mnono kabisa kwa mabao. Na mtazamaji wa Tupo Digital, kwa hivi sasa tunajua fika kabisa kwamba ligi mbalimbali zimemalizika. Ligi ya hapa nyumbani Tanzania bara NBC Premier League ilimalizika na Young Africans kutawazwa kuwa machampioni. Lakini katika ligi mbalimbali barani Afrika na ligi mbalimbali barani Ulaya na ulimwengu wote kwa ujumla zimemalizika, na mara baada ya kumalizika sasa ni madirisha ya usajili tayari yameshafunguliwa. Tutakwenda kushuhudia kwamba wachezaji kadha wa kadha watahama kutoka katika vilabu vyao kununuliwa kwenda katika vilabu mbalimbali. Ndio leo unasikia mchezaji fulani katoka huku kaenda kule, timu fulani inamtaka mchezaji fulani, timu fulani wanachiona na timu fulani kwa ajili ya kuweza kunasa saini ya mchezaji fulani. Sasa kule barani Ulaya kuna fainali za UEFA Euro 2024 zinaendelea kule na zimefikia katika hatua ya makundi. Of course zilianza Juni 14 na zinataraji kumalizika Julai 14. Kule barani Amerika, kipute cha Copa America kimeanza usiku wa kuamkia leo ambapo timu ya taifa ya Argentina walikata utepe. Sasa pamoja na hayo yote ya kimichezo, ungana nami mwanamichezo wako Amedeus Somi, mtangazaji wa taifa. Nitakuwa hapa nikikuletea mambo kadha wa kadha ya kispoti ambayo wastahili kuyapata, kama vipi ya kubrush brush ubongo wako, lakini pia ya kuongezea kitu katika uelewa wako. Kama unafahamu basi sio kesi, tutazidi kuongezea kitu, lakini kama hujui, kaa mkao wa kula, kaa mkao wa kupokea. Sasa siku zote wanasemaga kwamba huwezi kuanzia kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani. Na hapa nyumbani Tanzania tumesikia lile sakata la mchezaji Lawi, huyu akiwa ni beki wa mpira kutoka katika klabu ya Coastal Union, ambapo walitambulishwa siku ya jana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wakisema kwamba wamemsajili Lameck Lawi, lakini tulishuhudia Coastal Union kupitia afisa habari wake naye alikuja akakanusha taarifa hizo. Sasa tetesi zinaendelea za usajili kutoka hapa nyumbani Tanzania mpaka sasa hivi Simba wakiwa wameshaachana na baadhi ya wachezaji wao wakubwa na nini, wakiwapa thank you, lakini Young Africans nao pia bado wamekaa kimya. Azam nao wakiachana na alikuwa nahodha wao wa muda mrefu sana wa kufahamika kama Daniel Amoah. Sasa nimekwambia kwamba kule barani Ulaya fainali za Euro 2024 zinarindima katika nchi ya Ujerumani. Sasa fainali hizi za Euro zilianzishwa mnamo mwaka 1960 na ni fainali za 17 zinafanyika kwa mwaka huu hapa 2024 katika nchi ya Ujerumani. Fahamu ya kwamba bingwa mtetezi wa mashindano haya ni timu ya taifa ya Italia, the Azzurri, wakiwa nao walipoteza mchezo wa jana dhidi ya timu ya taifa ya Hispania kwa kipigo cha goli 1-1 karai 1-0 1-0. Sasa uhondo wa fainali hizi za Euro ni nini sasa? Kwanza ifahamike ya kwamba fainali hizi zinapigwa katika majiji na viwanja 10 tofauti katika majiji ya Frankfurt, Berlin, Dusseldorf, Dortmund, Munich, Hamburg, Stuttgart na jiji la Leipzig. Ndio mashindano haya yatafanyika katika majiji hayo. Mpira ambao unatumika katika fainali hizi za Euro 2024 unafahamika kama Fußballliebe, ikiwa ni lugha ya Kijerumani, ikiwa na maana ya kwamba mapenzi ya mpira. Mpira huu umetengenezwa na kampuni ya vifaa vya michezo ya Adidas.
Lakini pia kama haitoshi, mpira huu umefungwa teknolojia maalum ya kutambua kama ni goli ama sio goli. Yaani ile mpira umevuka katika mstari usije ukazua utata utata hapa na pale, basi mpira huu umefungwa teknolojia maalum ambayo inakuwa inatoa alarm, ambayo inakuwa inatoa taarifa ya kwamba mpira huu umevuka ama haujavuka. So kingine ambacho kinaongeza msisimko zaidi katika fainali hizi za mwaka huu hapa 2024 ni kufuzu kwa timu ya taifa ya Georgia, timu ambayo kwa mara ya kwanza inatia maguu katika fainali hizi za Euro katika nchi ya Ujerumani, ikipangwa katika kundi la F pamoja na mataifa ya Czech, Ureno pamoja na Uturuki. So moja kati ya taifa ambalo litaongeza msisimko zaidi katika fainali hizi za Euro 2024, ambapo bingwa mtetezi ni timu ya taifa ya Italia ambayo siku ya jana ilipokea kipigo cha goli 1-0, 1-0, 1 karai, 1-0 kutoka kwa timu ya taifa ya Hispania, ambapo siku ya leo saa 4 kamili za usiku kwa majira ya Afrika Mashariki, timu ya taifa ya Ufaransa wanataraji kwenda kushuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Uholanzi, huku ikihofiwa mchezaji wao hatari superstar na nahodha Kylian Mbappe kuto kushiriki katika mchezo huo kutokana na kupata majeraha ya pua aliyoyapata katika mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa pamoja na Austria. Mpaka sasa tunakwenda mitamboni, bao ni 1-1 kati ya timu ya taifa ya Austria dhidi ya timu ya taifa ya Poland. So hayo ni mambo kadha wa kadha wahitaji kuyafahamu wakati huo ukitazama mujarabu kabisa fainali hizi za Euro 2024. So tukipinuka tukuelekea katika fainali za Copa America ambazo zimeanza siku ya jana kupindukia leo, tunaweza kusema ni siku ya leo kwa sababu ya tofauti ya saa za Amerika pamoja na saa za Afrika Mashariki, ambapo timu ya taifa ya Argentina ilikata utepe dhidi ya timu ya taifa ya Canada, mchezo ambao Argentina walichomoza na ushindi wa mabao 2-0, 2-0, 2 karai, 2-0. Siku ya leo kipute hicho kinaendelea. Sasa nikuelekeze ama nikuambie vitu vichache tu ambavyo ulikuwa uvifahamu kutoka katika fainali hizi za Copa America ambazo zinapigwa kwa mwaka huu katika nchi ya Marekani. Mwezi Novemba 2022 taifa la Ecuador lilikataa kuandaa fainali hizi kutokana na sababu kadha wa kadha ambazo pia hazikuwekwa wazi sana, ambapo nchi ya Peru iliomba kuandaa fainali hizi za Copa America wakichuana na taifa la Marekani, na baadaye Marekani wakashinda bid, na kwa sasa hivi ndio kipute kinapigwa katika fainali hizi. Bingwa mtetezi ni timu ya taifa ya Argentina ambao jana walikata utepe kwa kuchomoza na ushindi mnono kabisa wa mabao 2-0. Pamoja na hayo na mengine mengi kutoka katika uhondo wa fainali za Euro 2024 na Copa America 2024 na mambo yote ya usajili yanayoendelea Tanzania, East Africa pamoja na bara Ulaya na Amerika utayapata hapa Tupo Digital kwa mtangazaji wa taifa. Ukipenda nachokifanya, niite Amedeo Sisomi, mtangazaji wa taifa. Subscribe Tupo Digital ili usipitwe na mengi.